Kweli sisi kama kamati tumeridhika na mradi huu pamoja na changamoto nyingi ambazo tumeziona kwenye mradi huu haujakamilika. Tunaagiza kama kamati kwamba itafutwe namna yoyote ile kwa kushirikisha wananchi, wadau kwa ajili ya kukamilisha matundu haya na yaendelee kutumika. Lakini kingine tumeona ushirikishwaji wa viongozi na viongozi, kuwe na ushirikiano. Mwalimu mkuu bila kumpata mtendaji kata hujapata kiungo sahihi kwenye eneo lako la kiuongozi. Mwenyekiti wa kijiji bila kumpata mheshimiwa diwani na wajumbe wa kamati zote za ujenzi pamoja na kamati ya shule, namna ya uendeshaji wa shughuli za maendeleo utakuwa ni changamoto. Kwa hivyo sisi kama kamati tunashauri unapokuwa umepata taarifa, hakikisha umewapatia wengine na wawepo. Hakuna kikao kikubwa ndani ya wilaya tofauti na hiki. Hii ni kamati ya madiwani ambayo imekasimiwa madaraka na baraza la madiwani. Kwa hivyo ni baraza liko hapa, maamuzi yanayotokana hapa ni maamuzi ya baraza. Lakini kingine tumepata ombi kutoka kwa uongozi wa shule pamoja na mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Tumeona kweli mna majengo mazuri, hili tutalizungumza kwenye vikao, na kama mdhibiti ubora atakuja akaona imekidhi, kuna kila sababu ya hii shule kufunguliwa kutokana na umbali wa wanafunzi wanaotoka wanakuja huku. Lakini kingine nimeona madarasa mazuri ndio mmefanya ofisi. Kwa nini mazuri yale yasingelikuwa watoto ndio wanasoma, lakini lile baya ndio iwe ofisi, aidha kujenga ofisi? Kwa hivyo mimi nashauri madarasa yale yatumike, lakini pia muangalie kwa matumizi ambayo ni sahihi. Darasa litumike kama darasa, lakini kuwa na jitihada za kujenga nini? Ofisi ya walimu. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema na Mwenyezi Mungu awabariki.